Pasi na shaka wala chembe ya wasiwasi, kuna mamilioni ya Watanzania ambao kwao mwanadada mlimbwende Jokate Mwegelo ni mwanamke wa ndoto yao na ambao anasali usiku na mchana zali la kudate na mtoto huyu wa Wanalizombe liwadondokee, lakini inabaki kuwa ni ndoto yao ya mchana. Huenda hawa Watanzania wasio maarufu ndo watu ambao Jojo wanapaswa kuwa nao katika mapenzi, kwa maana inaonekana kama mahusiano yake na watu maarufu kama hayaendi vile ambavyo mlimbwende huyu angetamani yawe. Miaka kadhaa nyuma ilijulikana wazi kuwa mshindi huyo wa pili wa taji la Miss Tanzania mwaka 2006 alizama kimapenzi kwa aliyekuwa star wa NBA Hashim Thabit. Baada ya muda Jokate alitemana na mchezo huyo kwa sababu wanazozijua wao, na baadaye alikiri kwamba aliumia sana. Nani amesahau penzi la Jokate na mkali wa kimataifa wa Bongo Flava Diamond Platnumz? Kwa kasi ya ajabu kama lilivyoanza na ndo lilivyoisha, kila mmoja alishika njia yake kwa sababu ambazo wao wanazijua wenyewe na wala sidhani kama zinatuhusu. Basi Alikiba na Jokate ikawa kama ni match made in heaven. Kila mmoja akaona finally Jokate amepata pumziko na mwenza wake wa maisha amepatikana. Hakuna alowahi kukiri kati yao kuwa ni wapenzi, ila kama wewe ulikuwa hujui, basi nadhani haupo dunia hii. Taarifa zilizopo ni kwamba hakuna tena penzi kati ya wawili hawa. Perfect combo hiyo haipo tena. Sasa kunani kwa Jokate? Tulihisi pengine Hashim mambo ya distance yalichangia, Diamond ikawaje tena, na Ali naye imeshindikana. Pamoja na kuwa siri ya mahusiano wanajua waliomo ndani, lakini kuna watu wanaamini Jokate ni smart sana na anastahili kilicho bora. Labda mastaa sio aina ya watu ambao anatakiwa kuwa nao, kwa sababu hesabu kama hazijamkalia sawa mwanadada, ni kwa sababu yeye anajua zaidi. Wengi hawaamini kama Jokate ndio sababu ya hayo mahusiano yote kuvunjika. Wengi wetu tunaamini labda she's too good to them. Saa hii kama bado hajapatikana mrithi wa Kiba, ingekuwa vyema kama Jokate angefikiria kudate na wanaume wasio maarufu. Wewe unaonaje? Makala hii imeandikwa na Elieza Gibson. Mfollow kwenye Instagram kwa jina la Gibson_Elly. Na kumbuka kusubscribe kwenye akaunti hii ya Simulizi na Sauti SNS ili uweze kupata makala kwa mfumo wa sauti, lakini pia habari nyingi nyingi za gossip, entertainment, lifestyle na mambo mengine.